Kwa jina naitwa Rehema Ibanje nikiwa makamu katibu wa Kwaya Kuu. Na kimetusikitisha sana, wametuita, tulikuwa majumbani, wenyewe walikuwa na halmashauri hapa, wametuita, tumekuja. Tulivyofika wakaanza kusoma na kueleza maelezo ya vikao ambavyo tumewahi kukaa mara ya kwanza. Lakini mwisho wake iliyoleta sintofahamu, wakasema walivyozungumza jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kwenye halmashauri, wakasema kuna barua imeandikwa, tukasema hiyo barua isomwe. Walivyoleta kuisoma ile barua, ndipo ikaleta sintofahamu kwamba kuna baadhi ya wanakwaya na baadhi ya viongozi wa kwaya wanasimamishwa sababu hawajaeleza ya kusimamishwa, na wanasema tuanze kujisajili upya, kujiandikisha upya. Na wakati huo huo tulishajiandikisha hapo mwanzo, wanasema sisi hatukujiandikisha kama ambavyo wao wanataka sasa. Na wanasema mali zote ambazo ni za kwaya zitukabidhi kwenye halmashauri. Na wakati huo huo halmashauri hata 100 haijawahi tafuta hata shilingi 100. Na wakati huo huo baadhi ya watu ambao wako kwenye halmashauri tulikuwa tunawaomba ushauri, baadhi ya vitu tununue, hata kwa mfano gari. Wakasema hilo gari toka mmeanza, ni kweli tumejikanyaga kwa muda mrefu. Sisi tulinunua hilo gari ni kwa ajili ya huduma, tunapoenda kuhubiri tusipate shida kutafuta usafiri. Na kitu ambacho kilitufanya tununue hiyo gari, kuna safari tulienda tulilala, tukaona huu kwa kweli haitawezekana, ngoja tutafute gari la kwetu. Tumetafuta ndani ya miaka 7, wakati bado tunaendelea kuitafuta hiyo gari. Leo saa hizi wanaiua huduma yetu, wanataka kuwapa watu wengine, na sisi hatukubali. Kwa ndicho ambacho kimekuja sintofahamu ya saa hizi, waandishi wa.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yona Mwaisango, ni mwalimu wa kwaya kuu. Ndugu waandishi, hili jambo limetusikitisha sana. Kama alivyoeleza wenzangu, nafikiri changamoto kubwa ya mgogoro huu ni gari. Kwanza wao hawakutegemea kama hii kwaya inaweza kanunua gari kwa hali halisi walivyo. Hawakutegemea kabisa kwamba hii kwaya inaweza kanunua gari. Kwa wameinuka toka tumenunua hii gari ndio mgogoro wa kuvunjwa kwaya umeanza. Lakini sasa maelekezo ya dayosisi kama alivyosema katibu ni tofauti kabisa na maelekezo wanayofanya wao. Dayosisi isema zipungue kwaya ni nyingi. Lakini kwaya kuu haikutajwa na watoto hawakutaja, watoto wa Sunday school hawakutajwa na uinjilisti hawakutajwa. Lakini wao wamelenga kuivunja kwaya kuu. Umeona? Sasa kwaya kuu kidayosisi hairuhusiwi. Umeona? Hairuhusiwi kuvunjwa kidayosisi. Sasa wao wametumia nguvu kuvunja, wasema halmashauri imeamua kuvunja hii kwaya kuanzia leo, na walimu na wakatibu wasihusike kufanya kazi yoyote hapa kanisani. Sasa tunawaambia tuonyesheni kosa. Umeona? Tuonyesheni kosa tulilokosea. Haya matusi tuliyotukana mchungaji tuonyesheni. Hawasemi, wasema tunavunja kwa sababu hamtaki kutusikiliza. Lakini ndugu mwandishi, tunaomba kwamba tunachosikitika kwamba mkuu wa jimbo tumemwambia amenyamaza kimya. Tumemwambia askofu, tumempigia simu askofu amenyamaza kimya. Sasa tunachosikitika kwamba huu mpango ni wa nani? Kwa nini kanisa lote limenyamaza kimya kwenye mgogoro mkubwa kama huu? Mkuu wa jimbo nimempa taarifa, nafika hapa mkuu wa jimbo hapa sio salama. Lakini mkuu wa jimbo amenyamaza kimya. Hata angetuma wajumbe tu waje tusikilize na si wanakwaya. Amekaa kimya. Hatujui kuna nini nyuma yake. Shida yao ni gari, shida yao ni nini? Kwa sababu makosa hatuna, lakini mgogoro wanang'ang'ania, wanauendeleza wakati makosa yote hatuyaoni. Sasa tunajiuliza kwamba shida ni gari au ni nini? Dhambi tuliyotenda hatuioni. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tunaomba tu kwamba popote anaposikia, kama ni mkuu wa jimbo, askofu au waumini wote wa KKKT au mkuu wa kanisa, popote alipo, kama atasikia jambo hili halijakaa sawa. Na sisi mwandishi wa habari, kesho Jumapili tunaingia ibadani tena kuimba. Hatujaiona dhambi tuliyotenda. Tunaingia ibadani kuimba, tunafunga mziki, watufukuze kanisani. Kwa sababu kanisa sio la halmashauri, kanisa ni la Mungu. Kwa tunaenda ibadani kuhudumu, tutamtumikia Mungu, tutaimba kama tulivyozoea siku zote. Kwa ndio hivyo, tunaomba kama mnaweza mkatusaidia waandishi wa habari, hii habari ifike hata kwa mkuu wa kanisa, ikiwezekana ifike kwa askofu, ikiwezekana asikie hili jambo linakoelekea sio kuzuri, na sisi hatujakubaliana na hilo jambo. Tutahakikisha tufike mwisho wa jambo hili, tuhakikishe kwamba kama tuna dhambi basi ijulikane, watujulishe, watuelekeze.
Mimi naitwa Julius Mwaikusi, katibu wa Kwaya Kuu Forest. Sasa leo tuliitwa na halmashauri ya usharika kwa ajili ya kwaya. Walisema kwaya hizi zivunjwe, ambayo ni kwaya kuu pamoja na kwaya ya uinjilisti, ili tuanze upya kujisajili. Na hiyo barua iliyotoka diocese ilikuwa inaeleza kuwa kwaya zibaki nne usharikani, ambazo ni kwaya kuu, kwaya ya uinjilisti, kwaya ya vijana na kwaya ya uwaki.
Sasa tukashangaa kwaya kuu na kwaya ya uinjilisti wanazivunja ili zianze upya, na wakati hilo tatizo halikusemwa na dayosisi. Sasa leo wametuita, wanasema tunaomba kwaya kuu inavunjwa rasmi kwa siku ya leo, na uongozi wa kwaya kuu hatutambui, na watu ambao hawatakii kushiriki chochote kwenye kwaya ni Julius Mwaikusi, Yona Mwaisango, Michael Mwangonji na Petro Kiando ambao hawatakiwi wala hawajawaeleza matatizo yao waliokuwepo nayo mpaka wanawasimamisha. Tukasikia tu wanasema mnasimama kwenye kwaya. Sasa ndo tukapata taharuki ya kusema kwa nini wasimame wakati maamuzi yaliyokuwepo yanatolewa yametolewa na kwaya nzima, wala sio watu wanne. Wakashindwa kutupa majibu.